Tuanze ibada hii ambayo na matendo makuu ya sakramenti ya ubatizo na chakula cha Bwana, kuingiza wazee wa kanisa kazini na viongozi wa jumuiya. Tuanze kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukiwa tumesimama pamoja na watoto, tushirikiane Zaburi ya 125. Zaburi ya 125, na tutaisoma wote kwa pamoja. Zaburi ya 125 wote kwa pamoja, na tuanze tukisema: wamtumainio Bwana kama mlima Sayuni, ambao hautikisiki wakae milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake, tangu sasa na hata milele. Maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya nchi ya wenye haki, ili wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Ee Bwana, watendee mema walio wema, nao walio wanyofu kwako, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli. Niombe tuinue mikono yetu tuombe kwa ajili ya watoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ibada hii na siku ya leo. Umetupa siku nyingine tena ya kuja kuchota baraka zetu kwako. Nasi tumekuja na watoto wetu, tunawaleta mbele zako hawa waliopo katika ibada na hata wale walioko majumbani. Kwa kuwa Mungu umesema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, nasi tunakutumaini wewe. Utupe kuwa imara, tusitishwe na majaribu wala nguvu zozote za adui, na wala kusiwepo na mlango uliofunguliwa ili adui awatese watoto wala wazazi wala walezi hata walimu. Ukaweka katika mikono yako, e Mfalme wa amani, tangu sasa na hata milele, na fimbo yako ikiendelea kutulinda, ili Mungu tuendelee kuvuka hatua zote za maisha, ukatupe furaha ya milele. Watunze katika ibada yao, watunze walimu na wazazi, ukawape yote yanayohitajika kwa ajili ya watoto hao. Wasaidie hata watoto walio kwenye mazingira magumu wanaougua, wape mkono wako wa uponyaji, watembelee hospitalini watoto watukutu, watembelee kule magerezani, ukawape kuwa na hekima na utulivu. Baba, tunaomba hata kwa ajili ya ibada hii, utupe utulivu kulisikia neno lako, utujaze Roho Mtakatifu wako, ili Mungu maonyo na maelekezo ya neno lako tukayaishi na kawe ndani yetu, na sisi tuwe ndani yako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Msharika, tuketi. Mchungaji, naomba uwape watoto baraka.
Watoto, pokeeni mbaraka wa Mungu. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana kwa uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Watoto, nendeni kwenye darasa lenu, pitie.
Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Msujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe na wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, muungamie Mungu dhambi zetu, tukitumia sehemu ile ya kwanza, tukiwa tumesimama kwa unyenyekevu tukisema: Mungu Mwenyezi.
Wapendwa washirika wa usharika wa Chanika, ungamo hili likiwa ni la kweli na kutaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu.
Ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, mimi ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Zaburi na antifoni kurasa 284. Zaburi ya siku ya Bwana ya majira ya mateso na matayarisho ya Pasaka. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Ee Bwana, usikie kuomba kwangu. Usinifiche uso wako siku ya shida yangu. Maana siku zangu zinatoweka kama moshi. Kwa sababu ya ghadhabu yako na hasira Salimie jirani yako wa kushoto, wa kulia kwako, na nyuma yako na mbele yako, ukimtakia amani ya Bwana. Mwambie ukiwa na Mungu utashinda majaribu. Boma zuri uje, Maneno ya Mungu yanasema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Na tuombe. Bwana Mungu Baba wa mbinguni, uliyemtuma mwanao duniani ili aangamize utawala wa shetani na kutulinda na yule mwovu, twakusihi utulinde katika majaribu yote na kutupa roho yako ili tumshinde shetani kwa neno lako na kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Na tusikie somo la kwanza na la pili kutoka kwa wazee walioandaliwa. Kitabu kile cha waraka kwa Yakobo sura ya kwanza mstari wa kwanza hata wa 4.
Nami nasoma katika jina la Yesu. Yakobo mtumwa wa Mungu na mwana na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Mstari wa 4, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu, watimilifu, bila kupungukiwa na neno. Amen.
Neno la pili, Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hata wa 11. Injili ya Luka ile sura ya 4 mstari wa kwanza hata wa 11.
Mbele yetu Mtakatifu tunatangulia kusoma. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia, aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Hili ndilo neno la Bwana.
Na tumshukuru Mungu. Neno la Mungu ni taa na mwanga, na litumulikie katika tunakokwenda, na sote tuimbe tukisema, neno lako tu lijue tu na Roho wako yatakuwa Tutakapoimba 166 ubeti wa kwanza, basi muwe mmekwisha kufika hapa mbele. Wale wanao
Sarafina na kubatiza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutilia alama ya msalaba usoni na kifuani. Twaa alama hii ukumbuke ushindi wake Kristo usiku kwa ajili yako. Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba umpokee mtoto wako huyu, umjaze nguvu za Mtakatifu, mwaminifu katika imani. Amen.
Sofia ambaye sasa umetamani na umependa uitwe Esther. Esther aliokoa taifa la Israeli. Alikuwa ni mwanamke jasiri mwenye kumpenda Mungu, na kwa hekima aliokoa taifa lililoandikiwa waraka wa mauti. Na wewe jina hili Mungu tunakuombea ukawe Esther hata katika familia yako na wengine wote utakaokutana nao na popote utakapokuwepo, kwa jina la Yesu, amen. Naomba wageukie washarika. Wapendwa, aliyesimama anaitwa Sofia Hassan Chaurembo, majina ya shule, na sasa ametamani kuja kuingia katika Ukristo na amependa aitwe Esther Hassan Chaurembo. Kwa hiyo jina lake ataitwa Esther. Esther, nakuuliza sasa, unataka kupokelewa katika imani hii ya Kikristo. Nitakuuliza mbele ya Mungu na mbele ya hawa washarika waliosimama, walioketi, naomba ugeukie madhabahu. Nakuuliza ili iwe ushahidi kwao wote wanaosikiliza. Useme we mwenyewe baada ya kujihoji moyoni mwako, je, umeona umuhimu wa kutoka katika imani ulimokuwa na kuamini ya kuwa katika kanisa hili la Kiinjili la Kiluteri neno la Mungu hufundishwa sawasawa na kutolewa kwa usafi sakramenti zake kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyoagiza, na ya kuwa hautarudi tena ulikokuwa? Kama ni hivyo, ujibu na kusema ndiyo, nimeamua hivyo.
Ndiyo, nimeamua hivyo.
Na je, utashika mwenendo wa Kikristo na imani ya Kikristo kama jinsi utakavyofundishwa? Na kama ni hivyo, ujibu na useme ndiyo, Mungu anisaidie.
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Esther, kwa kuwa umekiri hivyo, na mimi mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri na kupokea sasa uwe Mkristo katika kanisa hili, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na sasa tutakubatiza uingie katika kundi la Kristo. Naomba upite.
Esther Hassani Chaurembo, mimi nakubatiza wewe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutilia alama ya msalaba usoni na kifuani. Twaa alama hii ukumbuke ushindi wake Kristo kwa ajili yako. Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba umpokee mtoto wako huyu, umjaze nguvu za Mtakatifu au mwaminifu katika imani. Amen.
Na kuanzia leo umepokelewa na Kristo kama ulivyobatizwa na umeingizwa katika kundi la Kristo. Amekusamehe dhambi zako zote na sasa umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Na usikie maneno haya, na Mungu mwenye nguvu zote aliyeanza kazi hii njema moyoni mwako ataikamilisha hata siku yake Kristo Yesu. Naye akujalie nguvu ya kuvumilia na kushinda shida zote, uwe na tumaini jema la wokovu wa milele. Na tena tangu sasa, kwa kuwa umeingia katika kundi la Kristo na umesamehewa dhambi zako kwa njia ya ubatizo, unayo haki ya kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, na uitunze daima, usikosee. Kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wako. Amen. Naomba wageukie washarika. Basi niombe mama malezi, mama ustawi. Mama malezi yupo, umlee katika malezi ya Kikristo mwanao huyu. Asante sana, asante sana, asante sana. Mama umlee. Umeona alikuwa analia kwa furaha. Ukiona mtu analia kwa kumpokea Kristo ni machozi ya furaha. Mpigie Yesu makofi. Anajua yani kwa ruhusa machozi yake yananiambia kwamba anajua Mungu amemtoa wapi. Kwa hiyo tunaweza tukaimba kidogo tu. Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali, leo nimekuja kwako Yesu nikusifu. Asante sana. Esther ameitwa toka mbali na leo anamsifu Mungu kwa ubatizo. Mungu akubariki sana. Mama Lezi, sasa utakuwa unamlea kwa malezi. Huyo ndo mama malezi. Ukiwa na changamoto yoyote muone, atakusaidia. Karibu sana. Katibu msharika mpya aandikishwe na apate na bahasha. Asante sana. Basi naomba ukaketi. Aha. Mama anakupokea. Asante sana mama. Lo, barikiwe sana. Mnafanana mwanao eh? Asante sana.
Jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wakati ambao watoto wako umetupa wa usharika wa Chanika kwa ajili ya kupata nafasi ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Nami mtumishi wako nimesimama katika madhabahu hii nikiamini kwamba Mungu upo na utakwenda kufanya kazi katikati ya watoto wako, na ukabidhi mkutano huu katika mikono yako, nikiomba neema na baraka kutoka kwako. Watoto wako wamekuja wa kiume na wa kike wakiwa na shida na mahangaiko. Wapo wenye magonjwa, wapo waliofungwa na nguvu za giza, wapo ambao biashara zao haziendi. Wewe ni mwaminifu, nalituma neno lako katikati ya watoto wako, ukapite katikati ya watoto wako ili ukapate kuwafungua wenye magonjwa, wenye shida za vifungo mbalimbali, wenye mapepo na majini. Kusikia sauti hii Bwana, ukapite katikati ya watoto wako, ukahuishe maisha yao, ukabariki kazi zao, kazi za mikono yao ukazibariki Bwana, wao na watoto wako, uwashike kwa mkono wako tangu sasa hata uzima milele. Amen. Leo Mheshimiwa Mchungaji, naomba radhi sana, sikufuata somo la kalenda, nirudi usiku sana, lakini kwa sababu nimekuja kwa jambo la baraka, nimekuja kufundisha kitu kidogo kinachoitwa siri ya kukutana na baraka zako zilizopotea kwa miaka mingi. Hata wale marafiki zangu kama hapo, hili somo litawasaidia sana. Siri ya kukutana na baraka zako zilizopotea kwa miaka mingi. Na naomba unisikilize tukienda polepole mpaka nitakapomaliza, hutobaki hapo ulipo. Sema amen. Naomba uketi. Nitafundisha siri ya kukutana na baraka zako zilizopotea kwa miaka mingi. Inawezekana zamani ulikuwa, tulienda kikao fulani cha harusi pale Mlimani City, tumefika mpaka saa 11 watu hawajafika. Mimi nilichelewa, nilipofika nimekuta watu wanakunywa soda, wanakunywa na vile vitu vingine, wanachoma nyama. Akasema hapa hatuwezi kufanya kikao kwa sababu mzee hajafika. Na mimi nimefika, akaniambia wewe mradi umefika, kama ni kunywa na wewe kunywa. Baadaye akaja huyo mzee, kumbe ni kijana mdogo tu, ameshuka na gari nzito, kusema huyu ndio mzee mwenyewe. Kumbe kikao hakiwezi kufanyika bila huyo. Kwa hiyo na wewe huenda miaka mingi umeishi, watu vikao vya harusi wanafanya, upo haupo hawajui. Somo hili linaweza kukupeleka mahali fulani. Kwa hiyo nataka nikupeleke mahali fulani, sio refu sana, lakini litakusaidia. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Hivyo Mungu alimuumba mtu kwa kumfinyanga kwa udongo na kumpulizia pumzi, akawa nafsi hai. Hivyo asili ya mwanadamu ni udongo, na asili iliyo ndani ya uhai wa mwanadamu ni Mungu. Yeye ndiye msimamizi wa maisha yetu. Mungu ndiye anayejua maisha yetu, ndiye anayetulinda, ndiye anayetubariki. Tukielewa hilo kwamba maisha yetu yote yapo katika mikono ya Mungu, kufanikiwa kwetu kote ipo mikononi mwa Mungu, tutamuheshimu sana. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa pili mstari wa 7, Bwana Mungu akamfinyanga mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani ya uhai. Asili ya makao yake huyo mtu ni bustani ya Edeni. Hapo Mungu katika bustani ya Edeni alimwandalia mwanadamu mambo mazuri. Tena alikuwa na fellowship na Mungu. Chochote anachokitaka ananyoosha mkono tu anakula, wala hapakuwepo na shida. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa pili mstari wa 8, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni, akamweka ndani yake. Huko mtu aliyemfanya Mungu aliumba mwanaume na mwanamke kwa kusudi maalumu, aliwaita jina lao Adamu. Hapo maisha yalikuwa mazuri, hapakuwepo na magonjwa, hapakuwepo na korona wala malaria. Mwanadamu aliishi kwa upendo na amani. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 5 mstari wa kwanza na wa pili, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura yake, Mungu alimfanya mwanaume na mwanamke, aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Tuna katika maisha hayo mpaka hapo tumefika. Mwanadamu ana baraka zote, mwanadamu hana shida yoyote, kila alichokitaka alikipata, kwa sababu alikuwa mtakatifu, alikuwa anakutana na Mungu, alikuwa ni mtoto wa Mungu kamili. Mungu ni roho, na sisi wanadamu tuna roho pia, inawezesha kuwasiliana sisi kwa sisi. Na Mungu katika kuyatimiza mapenzi yake, kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 27, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, waende wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote, pia kila chenye uhai. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Sisi ni watu muhimu sana wapendwa. Mwanadamu ni mtu special mbele za Mungu. Alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Hakuna kiumbe chochote ambacho Mungu alikiumba kwa mfano wake na kwa sura yake, ni mwanadamu tu. Mungu alipomuumba mtu kwa sura yake na mfano wake, alikuwa kwenye uungu ndani yake uliomfanya awe mkamilifu na mtoshelevu. Adamu alichokisema ndivyo kilikuwa, maana Mungu alimkabidhi mwanadamu viumbe vyote, alimkabidhi Adamu viumbe vyote. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 19 mpaka 20, Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama na wa msituni, kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilolitaja Adamu likawa ndio jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hapaonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Majina ambayo Adamu aliwaita hao wanyama mpaka leo ndio majina tunayowaita. Kama Adamu aliita ng'ombe, mpaka leo tunamuita ng'ombe. Kama Adamu aliita kuku, mifugo yote aliyoita majina Adamu ndivyo ilivyokuwa mpaka leo tunatumia majina hayo. Mungu alimpenda mwanadamu akampa mamlaka. Hivyo kusudi la Mungu kuumba mtu sio makusudi ya ajabu. Alimuumba mtu ili apate kufanya kazi pamoja naye, kwamba Mungu anajua nyinyi hapa Wachanika wote, kila mmoja kwa jina lake, na amewaweka hapa kwa makusudi maalum. Maana yake kazi zake zote ambazo zitafanyika hapa Chanika, wewe Wachanika ndio utakayefanya. Kwa hiyo ukiona hata wajenzi, mwenyekiti wa ujenzi anasema jamani, tuna kazi ya Mungu, kwamba Mungu amekuweka Chanika ili ufanye kazi zake. Hakuna mji wowote, hakuna kijiji chochote ambacho hakuna Mkristo. Amewekwa hapo ulipo kwa ajili ya kufanya kazi za Mungu. Hivyo kusudi la Mungu ndio hilo, kwamba mwanadamu ameumbwa ili afanye kazi yake ya Mungu hapa duniani, kwa sababu Mungu ana kazi na dunia hii. Hivyo alitaka mtu atakayeifanya kazi hiyo. Hili ndio kusudi la Mungu, kwamba ametuita ili kufanya kazi pamoja na yeye. Sema maneno haya, ametuita ili tufanye kazi pamoja na Mungu. Hili ndio kusudi ambalo Mungu ametuita. Aliye tayari kufuata maagizo ya Mungu hupata kibali cha kutenda kazi pamoja na Mungu. Kwamba mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi ya Mungu anasimama anasema, nguzo hii nitajenga mimi, sakafu hii nitaweka mimi. Huyo aliye tayari kufuata maagizo ya Mungu hupata kibali cha kutenda kazi pamoja na Mungu. Katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kusudi lake Mungu kwa mwanadamu ni kufanya kazi zake hapa duniani. Utendaji wake kazi mwanadamu pamoja naye na Mungu unatupa mambo manne mazuri. Jambo la kwanza, ukiwa tayari kufanya kazi pamoja na Mungu, kitu cha kwanza unakuwa shirika na Mungu, kwamba chochote unachokifanya Mungu anakuwa shirika na wewe. Hata kabiashara kadogo unakokafanya Mungu anakuwa shirika na wewe, kwa sababu ushakuwa na connection na yeye. Kwa hiyo kila unachokifanya yeye anaweka mkono wake. Kuna watu wanauza maandazi tu hapo wanajenga na nyumba. Kuna watu wanauza maandazi wanasomesha watoto chuo kikuu, na watu wanashangaa. Kuna watu wanaosha viatu wanajenga majumba. Kwamba Mungu anakuwa na wewe, haijalishi ni kazi gani unaifanya, hiyo hiyo ataibariki. Namba 2, kutenda kazi iliyo ya kuwepo yapate kuwepo, yaani kufanya kazi na Mungu ili yasiye kuwepo yapate kuwepo. Kufanya kazi naye. Kwa mfano Chanika hakuna kanisa. Wakristo wa kwanza waliokuja Chanika, kanisa halikuwepo. Wale Wakristo wa kwanza wakalileta kanisa. Kwa hiyo kazi ya Mkristo ni kufanya kazi ya Mungu mahali ambapo hakipo kitu cha Mungu, yeye anakileta. Jambo la tatu, kuwa mfano wa mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Tukifanya yanayompendeza Mungu, Mungu anajidai. Tunapofanya kazi ya Mungu vizuri Chanika, Mungu anajidai. Hata anapoulizwa na mashetani anasema pale Chanika yupo mtumishi wangu fulani. Na ndivyo shetani alipokutana na Ayubu akamwambia, mbona yule Ayubu mtumishi wako umembariki? Anasema yule ni mtumishi wangu. Anajua na Ayubu alikuwa na mali nyingi na zilikuwa zinalindwa na Mungu. Kwa tunapofanya kazi pamoja na Mungu, Mungu anakuwa pamoja na sisi, na Mungu anajidai, anasema hapa Chanika ninayo fulani, ninafanya kazi naye vizuri. Jambo la nne, tunapokuwa pamoja na Mungu, kwanza tunakuwa watawala, tunakuwa wamiliki wa viumbe hai vyote vilivyoumbwa na Mungu duniani. Kwamba tunapokuwa pamoja na Mungu tunakuwa watawala, lakini hatuishii kwenye utawala tu, tunakuwa wamiliki wa vitu vyote vya Mungu. Kuna watu wanasema watu wenye fedha hawataingia mbinguni. Sasa Mungu kaumba maalimasi, madhahabu, manini, madini kayaweka kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya sisi. Kwamba kusudi la Mungu hakutuumba sisi ili tuwe masikini. Naomba uende na mimi polepole. Nimefundisha hivi visomo vidogo vidogo vya namna hii. Kuna watu hawakubaki walipo, wakatoka wakaenda hatua nyingine. Wapendwa, sisi tumeumbwa na Mungu ili tumfurahishe Mungu wetu. Mungu hakukosea kutuweka mahali tulipo, kwani huwaweka watu wake mahitaji yao yote yalipo tulipo. Kila mmoja ameandaliwa maisha yake hapa. Tatizo hatujagundua Mungu ametuleta duniani tufanye nini. Na ukitaka kujua, nenda kwenye darasa la Sunday school, kafanye research. Waambie wale waheshimiwa ambao tumewaombea asubuhi, ingia kwenye darasa lao, waambie Bwana asifiwe, watakwambia amen. Kiulize kitoto kimoja kimoja, wanasema wewe ukiwa mkubwa utakuwa nani? Havisiti. Nakwambia mimi nataka kuwa mwanajeshi, mimi nataka kuwa dokta, mimi nataka, yaani kile kitoto kinachosema hicho, hiyo ndio ndoto yake. Na hiyo ndoto kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anayo, hata wewe unayo. Sasa leo nataka kukueleza kwamba nataka tuende pamoja, nikupeleke mahali ambapo mpangilio wa maisha Mungu kama mzazi anavyoandalia wanawe. Kuna watu wamemsahau Mungu na matokeo yake wanajihangaisha na shughuli nyingi. Wengine wanasema ningekuwa mtoto wa Mo, wengine wanasema ningekuwa mtoto wa Mengi. Unajisumbua bure. Neno la Mungu linasema usitamani nyumba ya jirani yako. Wengine wanasema ningezaliwa hata Ulaya, hapa nimezaliwa kwa makosa. Unajihangaisha bure. Nafasi ulionayo bado Mungu anakufahamu na bado atakuinua kwenye viwango vya juu. Kwa hiyo mimi nataka kuletea, kuna Wakristo ambao wanajishughulisha na kazi nyingi, wana rasilimali nyingi, lakini kazi hizo haziwasaidii. Kuna watu ambao sio Wakristo wanatumia sheria za asili za Biblia, hawabaki hapo walipo. Kuna wafanyabiashara wazuri wakubwa wanatumia sheria za Biblia, hawabaki hapo walipo. Na kuna watu kuna jeshi kali katika dunia kama la Israeli, mbinu zake wanazitoa kutoka Biblia. Kwa hiyo ndani ya Biblia kuna vitu vingi, hata baraka zako zimo. Sema amen. Hatari Mungu asipoongoza maisha yako, utahangaika siku zote, hatuwezi kufanikiwa. Katika Rumi mlango wa kwanza mstari wa 28 anasema, na kama nilivyokataa kuwa na Mungu, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao wenyewe zisizofaa, wayafuate yasiyowapasa. Haiwezekani Mkristo wa Chanika ufanye kazi za halali, Ushindwe kupata hata chakula cha siku, ushindwe hata kusomesha watoto wako. Mungu asipoongoza maisha yako, tutajichosha na kazi bila mafanikio. Katika Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 9 mpaka 11 anasema, je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojitaabisha nayo? Nimeyaona tabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kufanikiwa ndani yake. Kila kitu amekifanya vizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao wanadamu, ili kwa jinsi mwanadamu asipoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho, ndani ya mioyo yetu Mungu ameweka kazi iliyo njema inayopaswa kuvumbua. Ukishagundua Mungu duniani amekuleta kwa kazi gani, ukishaifanya hiyo kazi hubaki hapo ulipo, kwa sababu Mungu amekuleta kwa kazi hiyo. Ndani ya mioyo yetu Mungu ameweka kazi iliyo njema inayopaswa kuvumbuliwa, vinginevyo utapata tabu mpaka utakapoondoka katika dunia hii. Na tabu sio kukosa fedha. Hapo unaweza kuwa na tabu, unaweza kawa na mali nyingi, unaweza kawa na vyeo vikubwa, lakini huna raha katika maisha yako. Una magonjwa mengi, watoto hawafanikiwi, hawafaulu hata shule, watoto hawakusikilizi, mateso yanakuandama, amani haipo ndani. Hii pia ni tabu. Unaweza ukawa na mali lakini huna heshima katika jamii. Hii ni tabu. Leo wewe Wachanika, nakuletea hiyo siri. Mungu akishajua umeijua hiyo siri ya baraka zako, anakuzungushia utukufu wake kama Ayubu. Ukishaigundua hiyo siri, hatua ya kwanza anayoifanya Mungu, kila unachokifanya anakizungushia uwepo wake. Hakuna shetani anayeharibu, hakuna mchawi anayeingia. Hata huku Chanika kuwe na wachawi katikati, wewe unafanya biashara, kwa sababu Mungu amezungusha uwepo wake, hawezi kufanya chochote. Sema amen. Sasa hiyo siri bado ninakuletea. Mungu anakulinda kama Ayubu alipoijua hiyo siri, alistawi na kufanikiwa sana. Bwana akupe kufanikiwa mpaka shetani akakiri Mungu amembariki na kumzungushia wigo wa ulinzi. Shetani akamwonea wivu. Kila katika ibada hii utakapoijua hiyo siri ya baraka zako, Mungu atakupa mema ya nchi na utafunguliwa baada ya ibada hii. Katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9, Paulo anasema vizuri, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendayo, hayo mambo ambayo macho hayajayaona wala sikio hayajasikia, hayawezi kutokea kwako mpaka utakapoijua hiyo siri ambayo nakuletea. Ukiijua hiyo siri, wala hupati tabu hata watu waseme, wakusengenye, waweke mitego. Wewe ukijua hiyo siri unatoka. Katika kitabu cha Mithali mlango wa 8 mstari wa 17 mpaka 21, naomba hapo kila mmoja afungue tusome pamoja. Mithali mlango wa 8 mstari wa 17 mpaka 20. Nataka usome hayo maneno vizuri, halafu yakae kwenye moyo wako, halafu utembee nayo. Kama ni mfanya biashara, kama ni mfanya kazi, kama ni mfugaji, nataka utembee na hayo maneno leo katika kitabu cha Mithali mlango wa 8 mstari wa 17 mpaka 28, 21. Karibuni tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Hebu turudie mara moja. Kuna watu walikuwa hawajapata Mithali 8. Mithali 8 nataka msome mimi nisikie. Hapa nikitoka hapa ndo naingia kwenye kiini cha somo. Haya, Tuanze 1 2 3. Rudia hapo, niwarithishe tena. Tena nipate kuzijaza hazina zao tena. Kwa hiyo huu ndio mpango wa Mungu, kwamba Mungu anataka kwanza na wapenda wale wanipendao. Kwanza umpende, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe wale wote wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Huu ndio mpango wa Mungu kwako. Hupendi upate shida, lazima umpende Mungu. Mungu anafanya hayo yote kwa ajili ya mema kwa wale wampendao, ili kuwafanikisha. Paulo anasema katika Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huwezi kufanya hayo bila kuijua hiyo siri. Leo nimekuletea hiyo siri. Mungu akufunulie hiyo siri. Ili uijue hiyo siri, kuna mambo ya kuzingatia. Ili Mungu akuzingatie, akufunulie siri ya baraka zako. Kabla ya kuzipata hizo baraka, kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza la kuzingatia lipo katika Mithali 5 mlango wa kwanza. Mlango wa 5 mstari wa kwanza. Anasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Unapotoka nyumbani kwako kuja katika ibada hapa Chanika, lengo lako la kwanza liwe kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, hasa kuhusu maisha yako. Usije ukaja hapa Chanika na kiburi chako cha uzima. Hii ni nguzo ya kwanza. Ukitaka Mungu akufungulie hiyo siri, kitu cha kwanza ukiingia, mchungaji akianza ibada, kitu cha kwanza kiwe kiburi, uwe waziri, uwe na fedha kiasi gani, hebu sikiliza neno la Mungu ili liponye maisha yako. Hii ndio siri ya kwanza. Ukija na kiburi chako, utakuja hivyo hivyo na utaondoka hivyo hivyo. Lazima ujue kwamba Mungu anataka kufanya nini juu ya maisha yangu, na hakuna jambo muhimu kama wewe Mkristo wa Chanika, Mungu kukufungulia hiyo siri. Utakuwa na furaha kama siku uliyooa. Kuna namna ya kutengeneza mazingira ili ukutane na siri yako uliyo nayo iliyojificha kwako miaka mingi. Kuna namna ya kutengeneza mazingira. Umetembea mwaka mzima, miaka mingi katikati ya dhiki, kwa sababu Mungu hajakufunulia hiyo siri. Kabla ya kukutana na siri siku yako, kuna mitihani utakutana nayo. Na sisi mchungaji kwenye utumishi huu nina miaka 36 sasa niko kwenye kazi hii. Nimekutana na mimi maisha yangu toka miaka hiyo sijakaa nyumba iliyoisha namna hii. Ni kujenga kwa kujenga, navunja kamati za ujenzi zinaiba, wanaiba hela, navunja na siogopagi, navunja, wengine wananiandika kwenye magazeti, navunja tu. Najua Bwana yuko pamoja na mimi. Ninajenga maisha yangu, mchungaji anajua. Na ninachojua, kabla ya kukutana na siku yako ya mitihani, lazima ukutane na mitihani. Mimi nimekutana na mitihani mikubwa sana kwenye utumishi wangu. Na ninapokuambia hapa nilipo, sipo pale unaponijua.
Niko mbali sana, kwa sababu Mungu ameifungua hiyo siri. Wewe umeona baraka, yaani kitoto kinasoma akijamaliza chuo kinapewa scholarship ya kwenda kufanya kazi nje miaka kadhaa. Mimi nipo tu, wala sijamuonga, lakini Mungu anajua amenipitisha eneo, ananifungulia milango, ananipa hiyo siri. Na mimi nimekuletea hiyo siri, kama utakwenda na mimi sawasawa, utaipokea hiyo siri. Siri ya kwanza, lazima utapambana na mahangaiko, utapambana na misukosuko kabla, lakini usikate tamaa. Mwanangu, mama yangu, baba yangu, usiyumbishwe. Ukipita kwenye mapito magumu, kwenye shida, simama, jua kwamba tayari sasa siri inataka kufunuliwa. Kwa hiyo unakaa mkao wa kula. Wale wachimbaji madini, kuna wakichimba kuna udongo fulani wanauona, wanasema udongo huu karibu kuna madini hapa. Kwa hiyo wanaendelea kuchimba zaidi. Kwa hiyo ukiona una mapito unapita, jua unataka kuingia kwenye madini. Sema mwanangu, mtu yeyote karibu na ukuta jiwe. Wewe usikate tamaa mwanangu. Biblia ina mifano watu waliogundua siri zao halafu wakainuliwa. Mtu wa kwanza ambaye aligundua siri yake ni Nuhu. Nuhu aligundua siri yake, akaiandaa siku yake. Mungu akasema naye kwa habari ya maangamizo ya dunia. Mungu akamwambia tengeneza safina kwa miaka mingi, na alipoimaliza akatoa taarifa kwa Mungu, naye akampa maagizo ya aina ya viumbe vyote watakaoingia ndani ya safina. Baadaye Mungu akaleta gharika iliyoiangamiza ulimwengu, lakini yeye na uzao wake wakapona. Nuhu aligundua kusudi ya yeye kuwepo kwake duniani. Hata wewe ukigundua hiyo utatoka mwanangu hapo ulipo. Mtu wa pili ambaye ameigundua siri ni Ibrahimu. Ibrahimu akatengeneza mazingira ya siri ya baraka zake. Mungu alimwahidi atamfanya kuwa baraka na atampa nchi ya Kanaani iwe urithi wake na kizazi chake. Akaendelea kutengeneza mazingira mpaka akampata mtoto Isaka, ili Ibrahimu akutane na baraka zake, siri, akutane na siri yake na kumwambia Mungu akamwambia Ibrahimu amtoe mtoto wake pekee, mtoto wa ahadi Isaka, awe sadaka. Mapito haya Ibrahimu akayapita. Na Ibrahimu alikuwa na mali nyingi sana. Mungu anaona uaminifu wake Ibrahimu, na baada ya kuona uaminifu wake Ibrahimu, katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 mstari wa 17 mpaka 18, sikiliza Mungu anapomwambia Ibrahimu, anamwambia katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui, na mataifa ya dunia yote yatabarikiwa kwa sababu umeitii sauti yangu. Umeelewa hiyo kitu? Kwamba ukiitii sauti ya Mungu. Ibrahimu akaheshimiwa, hakuna aliyeweza kumuonea katika nchi ile. Na mimi nataka ukitoka hapa pokea hizo baraka. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 2 mpaka wa 3. Mchungaji naenda haraka kwa sababu tuna sakramenti, maeneo mengine sitopita, lakini nataka niweke vizuri tu hapa. Kitabu cha Mwanzo 12 2 mpaka 3. Nami nitakufanyia heshima wewe kuwa taifa kubwa, wewe huyo, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, akulaanie nitamlaani. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Baraka hizo za Ibrahimu wazipokee na wewe. Mtu mwingine ambaye amebarikiwa ni Yakobo. Yakobo alipata siku yake ya ajabu sana. Mama yake alimwandalia chakula ili apate kubarikiwa na baba yake kama maandalizi ya siku yake ya kufunguliwa. Alipokuwa akienda kwa mjomba wake Labani, njiani alikutana na malaika, wakapambana, walipigana usiku kucha, ndipo akabarikiwa.
Na Yakobo alipogundua ni malaika, akamwambia sikuachii uliponibariki, siponibariki. Na katika mapambano yale Yakobo alivunjika paja, lakini akasema sikuachi malaika mpaka unibariki. Unapoziona baraka zako, hata kama kuna maangamizi, kuna shida, sema siachii, hapa kuna baraka zangu. Yakobo, na Mungu akambadilisha jina kutoka kuwa Yakobo akamwita Israeli. Bado alikuwa akitafuta baraka, na wakati anarudi kutoka kwa Labani na wake zake wawili, Raheli na Lea, Raheli alibeba miungu ya baba yake bila ya Yakobo kujua, ya kupata, wakapata shida sana njiani. Unapotaka baraka za Mungu usichanganye na majini, usichanganye na waganga wa kienyeji. Unapotaka mkono wa Mungu ukuinue, baki na Bwana peke yake. Asikudanganye mtu huko, nenda kwa mganga wa kienyeji, biashara yako itakuwa. Nenda mahali fulani, biashara, anataka kukupoteza. Bwana peke yake anainua biashara yako, wala huna haja kuhangaika na watu wengine. Huyu Raheli alikuwa anahangaika, alikuwa na miungu ya ajabu, njiani wakapata shida. Hatimaye Raheli akafa wakati wa kujifungua, ndipo jina la Israeli lilipojulikana. Acha kujichangana, unapotaka kukutana na baraka zako mwachie Bwana. Mtu mwingine ambaye alikutana na baraka zake katika Biblia ni Yusufu. Yusufu mwana wa Yakobo, naye akakutana na siri ya baraka zake baada ya mtihani mingi aliyokutana juu ya ndoto yake, juu ya utukufu wake. Utakuwa ndugu zake wakaona wivu, wakamtupa shimoni, tena wakamuuza kwa Waishmaeli, nao wakamuuza Misri, akajikuta mtumwa kwa Potifa. Bado akashikilia ndoto yake Yusufu na uaminifu wake kwa Mungu. Akiwa gerezani akatafsiri ndoto ya watumishi wawili wakuu wa waokoaji na wanyweshaji wa Farao na mfalme. Na mfalme akamkumbuka Yusufu gerezani, akaitwa aje kutafsiri ndoto. Alipotokea akatafsiri, akajikuta mfungwa Yusufu hadi uwaziri mkuu katika nchi ya ugeni. Aliutikisa ulimwengu. Tafuta siri ya kukutana na baraka zako. Baada ya Mungu kukufungulia hiyo siri, kukubariki, uangalie kuna mambo manne. Yusufu baada ya kuifungua kukutana na hiyo siri, Yusufu alinenepa, alikuwa mtu mpana kabisa. Hata ndugu zake wakati wanakwenda, alipowagawia chakula, ndugu zake hawakumjua Yusufu, lakini Yusufu aliwajumbua, lakini aliwasamehe. Anapoacha chakula, kwa sababu anajua tabia za ndugu zake, anawaambia nimewapa chakula, lakini msigombane njiani. Kwa hiyo unapofunuliwa sasa, Mungu anapokufunulia siri hizo, kuna taratibu za kukaa juu ya siri hizo. Mchungaji, natengeneza kitabu mimi, nikistaafu nitakileta na wewe nitakuingiza, kwa sababu umetengeneza jambo kubwa hapa, hili sio dogo. Ningekufa hivi hivi hapa, nitakuingiza, nitaingiza hicho kitabu. Baada ya Mungu kukufungulia hiyo siri na kukubariki, kuna mambo manne muhimu ya kuzingatia. Wafanya biashara wanyoshe mikono. Wewe na nyie mtakuja hapa kwa sadaka maalum kwa ajili ya somo hili, kwamba kilichosemwa hapa kitakuwa juu yenu. Wenye ofisi kubwa hapa nyosha mikono, ofisini, ofisi za serikali. Nyosha wewe, ndio unanyosha kama mtoto mdogo tena namna hiyo. Mimi nakufahamu wewe. Sasa hii baada ya somo hili mtakuja hapa mbele. Hili tikio la hili somo Jumatatu kesho, ukiingia kwenye biashara, ukiingia ofisini, Bwana afanye kitu. Kuna mambo manne. Ukishaigundua hiyo siri, jambo la kwanza la kufahamu wewe ambaye umeigundua hiyo siri, lazima ujue Mungu ndiye aliyenipa hivi vyote, sio kutisha watu. Ukishaigundua hiyo siri, lazima kitu cha kwanza ujue Mungu ndiye aliyenipa hivi vyote. Watoto wazuri amenipa Mungu, Mume mzuri amenipa Mungu, mke mzuri amenipa Mungu, hata kazi niliyo nayo amenipa Mungu, hata biashara yangu amenipa Mungu. Kwanza lazima uwe na utambuzi. Hii ndio hatua ya kwanza. Unakuwa na utambuzi wa kutambua. Nyinyi hapa wengine mliposhuka Ubungo hapa, ungekuwa na ile picha ambayo umeshuka Ubungo ungejiona. Mwingine alikuwa na ndala huku nyekundu huku njano. Mwingine alikuwa na gauni kubwa mpaka chini, siku hizi unapasua hapa tu. Wengine ulikuwa unakaa na mtu ukikaa naye karibu unanuka wewe. Lakini sasa hivi una perfume na meta meta, huyo ni Bwana huyo. Kwa hiyo unapobarikiwa lazima ugundue kwamba Bwana amenitoa wapi, ufanye tathmini ulivyokuwa. Amen. Unafanya tathmini. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili la kugundua, lazima ujue Mungu ndiye anilindaye. Pasipo yeye mimi si kitu. Nilipopita mimi, unaangalia mapito ulipopita. Unakaa nyumbani peke yako, unaangalia ulipokuwa. Wangapi ulisoma nao darasa la 7, saa hizi ni wazee. Ukikutana nao wanakunywa pombe zile za kienyeji, wananuka. Ulimaliza nao shule. Ni wangapi ulimaliza nao chuo, sasa hivi wanahangaika, hawana chochote. Unaangalia hiyo, unapiga, unafanya ile, unafanya analysis ulikotoka. Unafanya namna hiyo. Mungu ndiye anilindaye, pasipo yeye mimi si kitu. Nilipopita ni pale pale pale. Kabla sijaoa nilikuwa hivi hivi hivi. Ukigundua hayo utasimama katika hilo jambo. Lakini jambo la tatu lazima ujue. Jambo la tatu lazima ujue, Mungu ndiye msaada wangu kwa kila jambo. Si kutembea kwangu, kula kwangu, baraka zote ambazo nazipata, Mungu ndiye msaada wangu. Hata ukiwa na kiduka kidogo cha dawa unakiuza hicho, Mungu akiweka mkono wake hubaki na hicho kiduka. Na nataka kuambia kwamba somo hili ukilibeba likiwa lako, baada ya muda fulani hutobaki hapo ulipo. Jambo la nne, lazima ujue kwamba Mungu kwangu ndiye yote kwangu, ni mtoshelevu wa kila jambo kwangu. Sikuwa hivi nilivyo. Mungu ni mtoshelevu wa kila kitu, hivyo kila ninachokiona kwangu, hata ukiwa umechongewa kazini, umefukuzwa kazi, baraka zako bado zipo. Mimi natangaza baraka juu ya watumishi na Wakristo wa Chanika. Pokea hizo baraka. Naomba usimame sasa. Nataka niombe na wale watu ambao wanayosema kwamba biashara yangu, kazi niliyo nayo, kila kitu nilicho nacho ni kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo katika ibada hii nataka itikio la somo hili, ili kilichosoma hapa ukibebe uende nacho. Naomba tuje tuombe kwa pamoja hapa, tuimbe cha kutumaini sina. Wale ambao wanaamini Bwana watakuwa naye katika kazi, katika biashara, na hata hapo walipo ni mkono wa Mungu. Waje tuombe pamoja, wimbe cha kutumaini sina. Cha kutumaini
Sina
ila damu yake Bwana,
sina.
sina wema Neno lililosomwa na kuhubiriwa, hili ni langu, limeona maisha yangu, limeona biashara yangu, limeona kazi yangu, limeona familia yangu, limeona mke wangu, limeona mume wangu. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako. Kazi zangu, biashara zangu, za mashambani, za mifugo, za maofisini, naziagiza kwako, nazikabidhi kwako. Naomba baraka zako, naomba ulinzi wako. Wingu la madhabahu ya Chanika niende nalo, maana mimi ni mtoto wako. Nipokee, nikapokee na mibaraka, nikapokee mimi na watoto wangu na kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu na cha nne, ninapokea. Tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wamesimama katika madhabahu yako takatifu, wamesikia ujumbe wa neno lako, wanataka kuijua ile siri ambayo imefunguliwa kwao. Umeonyeshe kila mmoja siri hiyo, wafunulie siri katika kazi, wafunulie siri katika biashara. Kesho wanapoamka Jumatatu, wanapotoka katika ibada hii, hiyo siri ambayo tumeihubiri na watoto wako wamesimama hapa mbele wanaisindikiza kwa sadaka. Ninaomba ukapokee hizo kwenda kuzitoa sasa, ili hiyo siri ukawafunulie. Kama wapo wenye magonjwa, wapo wenye shida, wapo wenye mapepo, wapo wenye majini, wapo wenye mikosi ya biashara, laana na mikosi, kwa damu ya Yesu nalituma damu, ninalituma neno lako likapite katikati ya maisha yao, likapite katikati kazi zao, likapite katika biashara zao, likapite katika mifugo yao, mifugo inayokufa, biashara zinazokufa, Bwana tunazihuisha kwa damu yako. Pita katikati ya watoto wako, bariki baba yule, bariki mama yule, wenye mapepo, wenye mapepo, wenye mapepo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toeka, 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 pokea uzima. Asante Yesu kwa ajili ya uzima. Bwana, bariki watoto wako kwa jina la Yesu, amen. Shangilia Mungu kwa makofi. Wazee, weka chombo hapo. Wazee, weka chombo hapo, watu wamshukuru Mungu.
Msalaba ndio asili.
Shirika Mtakatifu 183 beti lile la kwanza. Usiku ulipotolewa, Yesu umetugawia ya mateso ya
Amani ikae nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Inatupasa tena ni haki wakati na kila mahali kukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, na kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako, na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo, ili jinsi alivyochukua dhambi zetu tupate kuwa wafu kwa mambo ya dhambi na tuwe hai kwa mambo ya haki. E Baba, twakusifu kwa Roho Mtakatifu wako, kwa kuwa ndani yake twafahamu kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu uliyetuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo sisi nasi twajiunga pamoja na malaika na wakuu na mababa, manabii, mitume na mashahidi na jeshi la mbinguni pia, kwa kutukuza na kusifu daima tukiimba: Takatifu, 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 zimejaa utukufu wako. Hosiana mbinguni, heri anayekuja kwa jina la Bwana. Hosiana. Utukufu na wewe e Baba mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie e Baba, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake ya thamani kwa wokovu wetu. Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule aliotolewa, aliutoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu, fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, twaeni mnywe katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu una wewe Bwana. Kwa hiyo e Baba, tukutolea sifa na shukrani zetu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Tukushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake wa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambapo utuombea daima, nawe utukubali katika yeye. Twakusihi tujaze Roho Mtakatifu wako ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka mataifa yote. Kwa yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu daima hata milele na milele. Amen. Baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele. Amen.
Litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni. Mkate tuumegao ni ushirika na mwili wa Kristo. Hatustahili kuikaribia hii meza yako, Bwana mwenye rehema. Ila kwa rehema zako kuu na za ajabu, sisi hatustahili hata kukupa wokovu chini ya meza yako. Bali wewe ni Bwana, yeye yule asiyebadilika, sifa yako ni kuwa na rehema. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu. Karibuni wote mpate kula mwili na damu yake Yesu Kristo, vimeandaliwa kwa ajili yenu. Karibuni kwa ya uinjilisti.
Tumekombolewa na Yesu, na Yesu kwa damu yake tuko huru.
Siyaogopi matatizo, maana nimekombolewa. Siyaogopi matatizo, mimi nimekombolewa. Siyaogopi majaribu, maana nimekombolewa. Siyaogopi majaribu, mwenzenu nimewekwa huru.
Bwana nasikia ya kwamba umebarikiwe nami Kristo anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Basi mwili wake na damu mpokea viwalinde tangu sasa hata uzima wa milele. Amen.
Mungu, tunakushukuru kwa kutuburudisha kwa sakramenti hii ya wokovu. Nasi twakuomba kwa rehema zako tuimarishe kwa kipawa hicho, ili tukuamini wewe, tukupende wewe na tupendane sisi kwa sisi kwa ukunjufu wa moyo kwa Kristo Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Salamu Yesu Bwana, wewe uzima wangu. Umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo takusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume, uyalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwokozi wetu, tunakushukuru kwa ajili ya kutufanya kuwa taifa takatifu kwa Yesu Kristo. Tunakuomba utuhifadhi katika wokovu huo na katika neno lako ambalo leo tumelishwa. Tunakusihi Mungu, kabariki kazi za mikono za watoto wako, uwakumbuke wote. Priskoria Rwebangira, umkumbuke Mungu katika kazi zake. Ameomba Bwana, utembelee shughuli zake, utembelee biashara, utembelee maisha yake, umpe ulinzi. Na washarika nao wanaungana pia katika maombi hayo, wakikuomba uwatetee katika kazi za mikono yao, uwatetee katika miradi mbalimbali. Na Mungu wa milele, tunaliweka kanisa lako mikononi mwako. Tunakusihi Mungu hata kwa ajili ya mchungaji Prosper Mary, tukisema asante kwa ujio wake mahali hapa, amefanyika baraka. Mungu tunakushukuru Baba, tunakuomba hata katika miaka mitatu hii aliyotutajia ya kwamba anaenda kustaafu, kupumzika mamlaka za kiofisi, lakini sio utumishi. Lakini pia ametuambia anasafiri kwenda Morogoro, tunamweka mikononi mwako, na washarika wote ambao wanasafiri tunaweka katika mikono yako, walinde, waendee safari hizo katika usalama na ratiba zote kipindi watakachokuwa katika safari zao, na warejee salama katika familia zao. Tunaombea hata wale walioko katika matibabu na wale ambao wameondokewa ndugu zao, tukimkumbuka mzee wa kanisa Dorotea ambaye ameondokewa na baba yake mzazi na yuko kule Iringa kwa ajili ya huduma hiyo ya maziko. Tunakusihi Mungu kaendelee kumtunza na kumfariji yeye pamoja na familia yake na jumuiya yote ya Galilaya. Tunakuomba Mungu hata wale wa familia mzee Muti waliondokewa na mzazi, tunaomba ukaendelee kuwafariji kwa mapenzi yako, uwape tulizo la heri, ukawatunze wote. Tunaomba hata kwa ajili ya wale wanaotarajia kupata watoto, Mungu wasaidie wapakate watoto wao, wafurahie, kwa maana watoto ni baraka katika nyumba, na wale ambao bado hawajajaliwa, Baba tunaomba ufungue milango hiyo, ukawape watoto Mungu, na wao wakufurahie, ukawakuze katika hekima wakikupendeza wewe. Tunaomba Mungu, na sisi tutakapotawanyika mahali hapa, tunazo ratiba ya kwaya kuu, tuna ratiba ya vijana kule external, tuna ratiba ya kwaya wanawake Jumapili, tuna ratiba za washarika mbalimbali, wengine wamebatiza, wengine wamepokelewa leo kuwa Wakristo. Mungu, tunaziweka ratiba hizi mikononi mwako, wainue wale wafadhili na walezi wa kwaya kuu waweze kushiriki katika mkutano huu. Mungu wa mbinguni, wasichoke wala kukata tamaa katika utumishi wao siku zote za maisha yetu. Tunaomba haya tukikusifu na tena tukishuhudia ukuu wako tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Bwana akae nanyi.
Baraka wa Mungu ninyi nyote mnayemtegemea katika maisha yenu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinue uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mungu, utusikie watoto wako, yote tuliyokuambia tunaamini yamekuwa ya haki, tumeyapokea majibu yake kwa imani. Ututunze hata mwisho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie hongera kwa ibada, hongera kwa kushiriki sakramenti. Mungu akubariki sana. Basi nipende kusema tumefika mwisho wa ibada ya pili, lakini ni mwanzo wa ibada ya fellowship hapo baadaye saa 9, na ni mwanzo wa maombi katika usharika ya siku 5 juu ya kazi, maisha yetu na kukataa roho ya mauti hata madhara yake pia. Tunawakaribisha washarika wote pasipo kujali imani, waalike wote saa 11 kamili jioni mpaka na kuendelea saa 12:30 tunamaliza maombi hayo. Tegemea mpaka kufa ya wokovu.